Wapi kijana?
Natoka Magena.
Magena.
Yeah.
Ushavuta bangi? Niambie tu kweli.
Pastor, kusema ukweli, nakumbuka sasa niko campus, ni first year.
Nimekuuliza uko wapi? Nimekwambia ushawahi vuta bangi?
Nishaionja.
Ushaivuta. Karibu.
Kitu ya kwanza, kitu ilinileta hapa kwanza ni mamangu ako Oman, anafanya kazi but ako na shida, anakuanga mgonjwa tu suddenly.
Anaitwa nani?
Salome.
Salome.
Yeah. Ashaikuja hapa. So huyo mam aliendanga nikuwa form 3, form 2. Wakati niliachanga shule nilikuwa nasoma Masako. Pesa ikakosa, nikaacha shule. Nikarudi home. Mama akaenda Saudi Arabia. Kaenda kaka kidogo, but alienda akakuwa mgonjwa vibaya. Alikuwa unaona mtu akiungua anakuwa black black. Sasa miguu yake yote ikakuwa black, nikaa ameungua lakini hakuwa ameungua.
Ehe.
So alimaliza miaka 2 akarudi kako hivyo. Sasa ako mgonjwa. Kaka venye alienda ndo alinichukua shule nyingine inaitwa Gekano. Nikafanya form 4. Ndo nikaingia campus. Sasa venye niliingia campus ndo akaenda Oman. Kwenda Oman nimekaa hapo campus, kuna venye sasa nakuanga mgonjwa, nakuwa mgonjwa. Sasa bado kuna sister yangu alikuwa grade 9 na bado kuna brother yangu ako grade 5. So hata akipata mshahara pesa itoshi. So Pastor B, tumekuwa tu na shida hadi baba ako, lakini sasa kuna si alienda akageuka akakuwa mlevi.
Babako ako wapi? Alienda wapi?
Ako home.
Wako na mama pamoja?
Wako na mama, lakini sasa si unaona sasa mama ako kazi, baba ako nyumbani. Baba ni mlevi sasa hivi naongea ni mlevi.
Ameoa mwanamke mwingine?
Ajawa, lakini ako na hizo tabia za kuwanyanya.
Akona hizo tabia kwa
Kuwanyanya yani.
nyanya wa, oh, kutembea tembea.
Sasa hadi yake inakuanga in extent hadi unaona tu na macho unasema kai.
Hata wewe unaona, unaambia mamako au hujamwambia?
Sijamwambia, lakini mama anajua.
Hata sasa amesikia, si anajua uko hapa.
Kwanza niliamka, mama ndo aliniamsha akaniambia nataka uende hadi kwa kanisa. So si pia mimi nikaamka mbio, akanitumia fare nikakuja.
Nikuvunje madhabahu gani? Ya bangi, ya baba kupenda wanawake, ya mama kugonjeka? Manake baba na mama washaachana, ni vile hujaona certificate ya kuachana, lakini washaachana.
Nataka usaidie baba kwanza aachane na hizo mambo zake, alafu pia
Tuombe mama atoke kule, apate pesa, arudi hapa afanye kazi zake hapa nyumbani akiwa na baba. Hata wewe mke wako akienda hiyo miaka yote, si utawaza mengi?
Saa si
Mama amekaa miaka mingapi? Mama amekaa miaka mingapi?
Alikaanga Saudi Arabia miaka 2 na saa hii bado alienda, hajamaliza, ndo alienda Novemba.
Oman.
Sasa
Kwa nini huwa unashtuka shtuka saa zingine ukiwa peke yako?
sijajua kama ninakuanga na ugonjwa, lakini hata pia juzi nilikuwa shule, like tulikuwa tunaendesha baiskeli, tukaendesha tukarudi, kufika kwenye tunafaa kupumzika nikashikwa na kizunguzungu nikalala. Sasa si unaona kama sasa na sweat, nilisweating hivyo mwili mzima, nikakunywa maji after 20 minutes ndo nikakuwa sawa.
Kwa nini ukiongea na wenzako unawashauri eh?
Wa nini nafanyika kwako?
Sijui nakuanga na shida gani.
Hata mimi umenishautia.
Sijui shida inakuanga wapi.
Unacheka dakika moja, dakika moja umekasirika.
Sijui pastor shida inatokeanga wapi.
Uko na girlfriend?
Kwa saa hii sina.
Hamwezi elewana hata kama uko nayo.
Sasa sijui shida yangu inakuanga gani.
The main reason why your mom told you to come is what? What is it?
Nimwombea ako na shida kwanza, yeye ni mgonjwa.
Alafu wewe uko na shida gani? Mwanangu, usivute bangi. Usivute bangi. Bado unapenda bangi mpaka sasa. Si ndio?
Ndio.
Usivute bangi, itakuruki, akili itaruka, utaamini. Wachana na bangi. Kama mamako ako man anakulipia fee, tumia hiyo pesa vizuri, umalize salama, upate maisha yako. Wacha bangi saa hii, akili itaruka. Hata ukinificha najua tu mpaka saa hii anatumia. Ameniambia alionjanga kitambo, lakini huyu ni star kwa bangi.
Pastor, acha nikuambie, kusema ukweli nayo kuna
Unaonanga nini mpaka saa zingine unakaa hivi? Hauko peke yako. Maybe hawa watu hawatajua, mimi najua vitu vingi sana. Hebu niambie ukweli saa zingine.
Pastor, kuna time nilikuanga shule hapo Nairobi, nilikuwa nimesota vibaya sana.
Ehe.
So in an extent mpaka nikasema acha niingie hata hizi mambo na Illuminati.
What did you do?
So nikachukuanga hiyo namba yao ilikuwa Facebook. Si wameandika unaweza piga na reverse call. So si mi nikapiga. Kupiga, wakanipigia na namba mingi mingi, mpaka wakaniambia watanitumia pesa. Wakaniambia niende kwa M-Pesa, niongee na nipe mtu wa M-Pesa simu ongee na yeye wanipe pesa. So kupea mtu M-Pesa, huyo mama akasema ni maconman. So hiyo story ikaishanga hivyo.
Walikwambia nini?
Waliniambia niende kwa M-Pesa, nipe mtu M-Pesa simu ongee naye, alafu huyo mtu anipe pesa.
Ulifanya hivyo?
Nilienda hadi kwa M-Pesa.
Alafu
Nikaambia kulikuwa na mwadhi fulani, nikamwambia si unaweza ongea na mtu wako hapa, kuna pesa na anadai ku withdraw, alafu nipe. Akaniambia leta niongee naye. Sasa venye waliongea tu hivi, huyo mama akanirudishia simu akaniambia ni maconman.
Bwana wako kupatia pesa.
Sasa pia mimi sikujua kenye ilikuwa inaendelea hapo.
Mamako anajua hiyo kitu umejiingiza hapo?
Mama hajui.
Amesikia na hapa?
Opa amesikia juu aliniambia ataangalia kama nimefika huku. Aliniambia ataangalia kwa simu kama nimefika hapa.
Tangu jiunge na wao Illuminati umepata nini kwao?
Sikufika kujiunga nao. So waliniambia niende kwa ofisi.
Na kuombea na kutoa hapo na fahamu za kuzirudi, mama yako apone na warudiane na babako.
Amen.
Mpe Yesu makofi mazuri. Nyosha mikono yako, sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, leo hii nibarikiwe, nifunguliwe in Jesus name. Mpe Yesu makofi mazuri.